Ndugu waandishi wa habari pamoja na wanachama wote wa Chadema mlioko hapa, viongozi wa kata mbalimbali, habarini za muda huu. Kwa majina naitwa Boniface Barnabas Kimario, ni katibu mwenezi mstaafu wa jimbo la Arusha mjini. Leo nimeamua nizungumze na wana Arusha kwa ujumla na Watanzania kupitia vyombo vya habari ili waweze kujua mambo ambayo yanaendelea kadha wa kadha, ikiwemo swala zima la uchaguzi uliofanyika Arusha mjini na swala zima la mbunge wa Arusha mjini ndugu Mrisho Gambo ambalo amelizungumzia hivi majuzi, ambaye nimeona clip yake inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niseme tu kwanza, kwenye klipu ya Mrisho Gambo anasema kwamba kuna watu wananyanyasika ndani ya Chadema, na anasema ukifuatilia kuna klipu fupi na ndefu, na nawaomba wana Arusha na Watanzania wote watafute ile klipu ndefu, waachane na hii fupi. Anasema kwamba kuna rafiki yake na Lema wa karibu amemfuata Gambo kumlalamikia kwamba kuna watu ndani ya Chadema wananyanyaswa na wengine wamefikia hatua ya kufukuzwa, na aliwataja watu kwa majina yao. Alianza na jina langu mimi la kwanza, kwamba kuna mtu anaitwa Boniface alikuwa mwenezi na amenyanyaswa mpaka kufikia hatua ya kukimbilia Rombo. Mimi niseme tu, mimi sijakimbilia Rombo. Ni ndoto yangu ya kisiasa kwamba 2025 nitagombea ubunge jimbo la Rombo, na ndicho ninachokifanya sasa hivi, kuliandaa jimbo la Rombo kuhakikisha kwamba naliivisha na ifikapo 2025 na kwenda kumuondoa Mkenda pale Rombo. Kwa hiyo sijafukuziwa Rombo, ajue hilo ndugu Gambo. Lakini la pili ni jambo ambalo alilosema kwamba Lema kila anayemuona ananyanyuka kwenye chama anapambana naye, na sasa ameanza kufukuza, anafanya vurugu, amefukuza viongozi wa kata ya Sekei, viongozi wa kata ya Muriet pamoja na watu wengine. Sasa niseme tu, chama chetu kinaongozwa kwa misingi ya kikatiba na kanuni, na kama kuna mtu amefanyiwa haya, kuna process na procedure za kufuata ndani ya chama, na ajue kwamba, na mwalati tu Gambo ajue kwamba yeye sio msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wala Chadema siamini kama tunahitaji kuwa na msemaji kama Gambo. Kwa hiyo chama hiki kina katiba, kina kanuni, kina misingi yake. Na kwamba ndani ya chama kuna misuguano. Hakuna chama chochote cha siasa kikubwa kama Chadema kinaweza kikawa eti kiko smooth. Kanisani wenyewe wanakuaga na misuguano sembuse kwenye vyama vya siasa. Hakuna chama ambacho kiko smooth. Tunajua hata ndani ya CCM kuna matatizo mengi, lakini hatuwezi kuita press kuyazungumzia kwa sababu sisi sio wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Tunaelewa hata upatikanaji wa ubunge wake ndani ya chama alifanya nini, lakini hatuwezi kuita vyombo vya habari tuzungumzie kwa sababu sisi Chadema sio wasemaji wa chama hicho. Niseme tu kwenye swala alilozungumzia kwamba Lema anawapiga watu mkwara na kuwanyanyasa, na watu hao wakitaka kuchukua hatua anaenda kumuita kaka yake, eti wametoka naye jimbo moja, anakuja kupiga watu mkwara mjini. Kwanza niweke sawa hili. Mbowe ni ukoo mwingine na Lema ni ukoo mwingine. Haiwishi mimi ni Mrombo, yoyote ni Mrombo, ni kaka yangu ama ni dada yangu ama ni ndugu yangu. Rombo kuna Tarimo, kuna Masawe, kuna Kimario, kuna koo nyingi. Ndivyo ilivyo na Machame, kuna koo nyingi. Lakini swala la Mbowe kwamba anamtetea Godbless, hilo jambo halipo. Mbowe ni mtu wa haki, ni mtu wa kusimamia justice. Ndio maana mpaka leo ni mwenyekiti wa Chadema Taifa. Na mara nyingi CCM mmekuwa mkilalamika kwamba Mbowe aondoke kwenye wenyekiti kwa sababu mnajua ni mwiba wenu.
Na Mbowe anakaa kwenye wenyekiti kwa sababu wanachadema wote wa Tanzania tunamuhitaji, kwa sababu ni mtu wa haki, ni mtu wa kusimama katika kweli. Kwa hiyo naamini pekee mimi Mheshimiwa Mbowe hata mwanae wa kumzaa haezi kusimama naye kama amepindisha sheria ama amepindisha haki. Kwa hiyo nalo hilo niseme ni la uongo. Pamoja na mengine nimeyasikia sehemu mbalimbali akisema Lema alienda kumuomba eti amsaidie kuzungumza na rais kwa ajili ya kwenda si kugombea wapi. Lema na Gambo wapi na wapi? Yaani Lema leo akamuombe Gambo, Lema na Gambo ni wapi na wapi? Ama kati hawa makamanda viongozi kabisa hawa ambao ni hodari kwenye chama wakata wamfuate eti Gambo kwenda kumuomba awasemee wapi na wapi. Kwa kimsingi niseme tu kwamba sisi Arusha hatuna mgogoro. Kama tuna misuguano midogo ni ya kikatiba ya kuweka sawa, kama ipo taratibu basi zitafuatwa, lakini si hii njia ambayo anaitumia Gambo kuzungumza. Lakini niseme huyo mtu ambaye ametajwa ni rafiki wa karibu wa Godbless ambaye alimfuata kwenda kumwambia haya, nimuombe mheshimiwa mwenyekiti wa kanda Godbless Lema atazame marafiki wake, ikiwezekana wengine awachuje. Kama kuna rafiki wa namna hii ambaye anaweza akachukua mambo ya chama akapeleka kwa Gambo, kama yupo. Lakini kama ni story, ni propaganda ya Gambo ametengeneza, basi mimi ni wasi wanachadema wote jimbo la Arusha mjini na nchi nzima kwa ujumla waipuuze klipu hiyo ya Gambo aliyozungumza na waandishi wa habari na kuisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya kusema haya, leo tulitafutana wote kuhakikisha wale baadhi yao waliotajwa majina watakuwa hapa na watazungumza kuona haya yaliyozungumziwa kama yana ukweli ndani yao, nisije nikawa mimi ni mzungumzaji wa wao wote, ikiwemo viongozi wa kata hizo mbili ambazo zimetajwa, lakini na wadau wengine. Asanteni kwa kunisikiliza.